Online Gospel Fest.
Na hapa niko na vijana wa Inua Star Gospel na wamekuandalia show kabambe ambayo inaitwa Inua ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Na twende tukawasikilize wanazungumza nini kuhusu ishu nzima ya Inua Star Gospel. Habari ya sei?
Freshi.
Inakuwaje?
Kwema sana mzee.
Na mikakati inasemaje bana?
Iko poa sana, mambo yanaenda.
Sawa sawa sawa, niko na swali kwamba nikuulize kwamba mnazungumzaje kuhusu ishu nzima ya Inua Star Gospel, ni kitu ambacho kinahusika na nini?
Inua Star Gospel ni platform ambayo ni mpya kiukweli, imeanzia Arusha na inafanya mambo ya gospel, kutafuta watu wenye vipaji vya gospel, waimbaji wa nyimbo za Injili, ambayo Inua Star Gospel tumekuja Arusha, inaanzia Arusha, itatembea mikoa mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kupata watu wanaoimba nyimbo za gospel. Ndo issue kubwa ya Inua Star Gospel.
Hata kama ni waimbaji wa rap ama watu wote ambao wanaimba mnawachukua wote?
Yeah, lakini wao wanaimba gospel tu, yani ndo lengo letu kubwa.
Okay, kwa faida ya mtazamaji ili aweze kuelewa, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Elisante, ni mwandaaji wa Inua Star Gospel, ni moja ya timu wa waandaaji wa Inua Star Gospel.
Okay, nashukuru sana, ni miongoni mwa vijana wa Inua Star Gospel. Na tuje kwa kijana mwingine kuja kumuuliza swali lingine kuhusu. Tuje kwa huku hivi. Nimeona pale kwenye tangazo lenu la ambalo mlitengeneza lile tangazo, nimeona kuhusu manukato sijui nini pale hivi. Pale manukato inahusikana na kitu gani?
Ndiyo, Manukato kwanza, kama Manukato ni bendi inaitwa Manukato Comforters, ambayo mimi hapa ninayoongea ni mwenyekiti wa bendi hiyo. Hiyo bendi ni miongoni mwa waandaaji wa shughuli ya Inua Star Gospel ambayo ipo chini ya malezi ya kanisa la Peace Evangelical Church Arusha, Tanzania kwa ujumla namaanisha. Ya, kwa hiyo Manukato ni bendi ya uimbaji wa nyimbo za Injili ambayo imehusika katika kuandaa shughuli ya Inua Star Gospel.
Okay, tuje kwa kijana mwingine, na huyu hapa yule kumsikiliza ni mwenyekiti wa bendi ya Manukato. Na tuje kwa kijana mwingine kuja kumuuliza swali kwamba ni mahali gani, ni muda gani semina itaanza na ni tarehe gani. Mtu uje tumsikilize. Bana, habari ya saizi?
Salama.
Unaendaje?
Mambo yanaenda fresh kaka.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Inoti A. Liza.
Okay, hiyo Inuka Star Gospel itafanyika tarehe ngapi?
Na Inua Star Gospel itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 19.
Okay, na muda
Muda ni kuanzia saa 2 mpaka baadaye jioni.
saa 12 jioni. Sehemu
Sehemu ni BMC, kanisa la BMC lililopo Sakina. Na jinsi ya kufika katika kanisa hilo, utapanda magari yanayoenda Ngaramtoni au Sakina, utashuka kituo kinaitwa Arusha Miti.
ni miongoni mwa vijana kutoka Inua Star Gospel, na tuje kwa kijana wa mwisho kuja kumuuliza baadhi ya maswali kutoka hapa Inua. Na Inua Star Gospel, kumbuka inafanyika tarehe 19 mwezi wa 9 2020, mahali ni BMC Church kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hai bana, habari ya saa hizi? Kunaendaje?
Naenda poa, tunamshukuru Mungu.
Na kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Elia Boazi. Na mimi ni mwandaaji au CEO wa Inua Star Gospel. Yeah.
Ya pale kwenye tangazo nimejaribu kuangalia pia na kuna details ambazo nimepata kuziona. Kwamba kuna tiketi ambazo zitatolewa. Kwa upande wa hizo tiketi inakuwaje?
Yeah, actually kwanza naweza nikaanza kwamba sio ticket ila ni form ambazo zitatolewa kwa shilingi 3,000, ambao hizo form zinapatikana kwa wale washiriki tu. Ndio watatoa shilingi 3,000 kwa ajili ya kushiriki siku ya tarehe 19 Jumamosi hii ya mwezi huu hapa. Kwa hiyo ni kwenye hii wiki, zimebaki siku 3 tu. Lakini kwa watu wa kawaida wale audience, kwa maana ya watazamaji, ni free kabisa, hamna kiingilio chochote. Wewe kuja na mwenzako, mwambie jirani yako aje afike pale. Lakini kwa washiriki wote form zinapatikana kwa shilingi 3,000. Pia wanaweza wakazipata kupitia wakafanya online registration, lakini pia wanaweza wakazipata kupitia namba 0785424749. Hapo unaweza ukapata information nzima jinsi ya kupata fomu ile ili uwe mmoja wa washiriki wa siku ya Jumamosi.
Okay, shukrani sana ise.
Asante sana.
Msema neno lolote kama CEO.
Mimi niseme tu hii ni fursa Kwa vijana wenzangu, mimi mwenyewe ni kijana, napenda kuimba lakini pia ni mpigaji. Kwa hiyo ni fursa kwa wale waimbaji wa nyimbo za Injili, huo unachana, huo unaimba, yani vyovyote vile, iwe tu ni gospel, hii ni wakati wako. Usisubiri hadi wazungu waje au Yesu arudi ndo uanze, hapana. Huu ndo muda wako, chukua huu muda, tumia vizuri. Fursa ikija tunaichangamkia. Ya, kwa hiyo ndo hivyo, kwa sababu kutakuwa kuna zawadi kuanzia mshindi wa kwanza hadi wa tatu. Mshindi wa kwanza anapewa shilingi 100,000 taslim, lakini pia anarekodiwa nyimbo 2 bure na kutangazwa redioni. Mshindi wa pili anapewa shilingi 50,000 na kutangaziwa nyimbo 2 bure, na pia kurekodiwa nyimbo 2 bure. Na mshindi wa tatu anapata nyimbo 1 bure na kutangaziwa redioni. Kwa hiyo it's not easy.
Hao ni vijana wa Inua Star Gospel ambao wameandaa Inua Star Gospel, na kumbuka Inua Star Gospel inafanyika siku ya Jumamosi tarehe 19 ya mwezi huu hapa 2020, na mahali ni BMC Church, na muda ni kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo usisahau kufika pale BMC Church. Inua Star Gospel.
Twende wote Bwana.
Inua Star Gospel.
Twende wote Bwana.
BTVONLINE Gospel Fest.